Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tukiendeleza na mwendelezo wa video yetu iliyopita, hii ikiwa ni mwendelezo wa kipande cha pili ambacho ni kipande cha mwisho, ambapo tutamalizia katika mada yetu ambayo tuliogusia katika kipande cha kwanza. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia kuhusu shirki na maulamaa na vigawanyo vyake walivyoigawanya, angalia pande zote ambazo maulamaa walizungumzia kuhusu shirki. Na leo tutaendelea katika hatima ya kuimalizia shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratu Nisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Katika tafsiri ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya kumshirikisha na, lakini Allah husamehe dhambi ambazo zisizokuwa shirki kwa anayemtaka. Ndugu zangu Waislamu, tukizungumza katika hii aya tunaona ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala msamehe mwenye kushirikisha, samehe kwa madhambi mengine tena mwenye kumtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasikiliza aya hii ya kwanza na tafsiri yake, basi katika akili yake humjia ya kuwa vipi Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine husema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Katika Suratu Nisa Allah anakuja kusema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe mwenye kumshirikisha na husamehe katika dhambi nyingine. Kweli ndugu zangu Waislamu, aya hii inataka tafsiri pana. Wanazuoni walizozana katika tafsiri ya aya hii. Wapo wengine waliosema kwamba washirikina hawasamehewi dhambi zao mutlaqan, moja kwa moja, na hii wakakubaliana wanazuoni wote kwamba washirikina atakapokufa akafa na dhambi yake ya shirki, basi mshirikina huyu hawezi kusamehewa dhambi yake mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu kafa katika ushirikina. Hii haikuwa na mjadala. Mjadala ukaja wapi? Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Katika uendelezo wa aya hii mjadala ndipo ukazuka baina wanazuoni. Wapo wanazuoni wakasema ya kuwa husamehe Allah subhanahu wa ta'ala madhambi madogo na madhambi makubwa. Tukizungumza madhambi makubwa, video zilizotangulia tuliyasherehesha baadhi ya madhambi ambayo tuliyagusia ni madhambi makubwa, mwanadamu akiyafanya madhambi yale humwangamiza. Maulama wamezungumza vipi katika hii wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Mwenyezi Mungu husamehe dhambi ambazo si shirki tena kwa anayemtaka. Wanazuoni wapo wakasema kwamba Mwenyezi Mungu husamehe madhambi mengine yasiokuwa shirki tena dhambi hata zikiwa kubwa, kwa sababu Allah hapa hakuweka ni dhambi gani, alisema ni kwa umum, yani kwa zote, kwamba dhambi zote Mwenyezi Mungu atakaye humsamehe. Hakuweka hapa kwamba dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Hawa ni jopo moja la maulamaa wakazungumza tafsiri hii katika aya hii, na jopo jingine la maulamaa ambao wakazungumza tafsiri ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe wale wote ambao watatubia kabla ya kufa. Allah hawa ndo husema katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ya kuwa Mwenyezi Mungu huwasamehe wale ambao waliotubia na hawakuendeleza katika maasi yao, hawakuwefanya yale maasi wakaendeleza katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakarejea kabla ya kufa kwao. Hawa ndo Mwenyezi Mungu akaweka hasa kwamba atawasamehe madhambi yao. Lakini wale ambao waliendelea na madhambi yao wakamuasi Allah jalla wa jalaluhu katika maamrisho yake alioamrisha na katika makatazo yake, wao wakayatenda makatazo yale, wakafanya madhambi yale, basi hawa hawapo katika fungu hilo. Ndugu zangu Waislamu, hatuna wasaa wa kuyazungumza yote katika mada hii, kwa sababu ni mada kubwa na ni mada ambayo inataka tafsiri na inataka muda mrefu katika kuisherehesha, haitotosha kueleza katika video hii. Basi kwa wale ambao watataka zaidi kujua nini maana shirki na hasara ya shirki, basi warudi katika vitabu, hasa katika Qur'ani tukufu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea shirki na ameiweka wazi kabisa bayana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akaizungumza shirki, na tukija kwa wanazuoni wakubwa pia wameisherehesha shirki. Kwa maana ndugu zangu Muislamu, wewe usikae hivi tu bure, bali endelea kutafuta haki na kuitafuta haki ili uifate na kujiepusha na madhambi pamoja na shirki ambayo tulizungumza, pamoja na madhambi makubwa, ili usalimike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo hakuna budi kuambieni asanteni sana kwa kutufuatilia katika channel zetu na kufuatilia maudhui ambayo tunazurusha kila wiki insha Allah. Kwa hayo machache, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.